Bisha tena Rabaone TV, kama kwa kwanza kufika hapa Rabaone TV, usikose kusubscribe chini, usikose kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tuendelee kuwepo hapa Rabaone TV. I say, leo nimepata swali kutoka kwa mdau na nikaona nilifanye kwa niaba ya watu wote. Sawa, nionyeshe kwa niaba ya watu wote au nifanye kwa niaba ya watu wote. Mdau aliniuliza kwamba yeye anasikia hydrometer, hydrometer. Hata akiangalia mafunzo yetu ya sabuni anasikia hydrometer, hydrometer. Hydrometer ni nini? Na hydrometer ikoje? Anataka ifahamu na aione kabisa kwa macho yake. Nikaona sio kesi kwa kuwa ni vitu ambavyo tunavyo na viko hapa, basi nipende kumuonyesha hydrometer. Hydrometer ni hii hapa. Lakini hii ni cover ya juu, sawa? Lakini zipo kwenye cover tofauti tofauti pia. Sio lazima iwepo hivyo. Kuna cover nyingine tofauti tofauti ambayo ipo kwenye hii hydrometer. Na ukiangalia hapa imeandikwa tail through hydrometer. Type SP.GTY dash biomes. Ni range ni 1000 hadi 2000-0-70. Kwa hiyo hii ni hydrometer. Na hii hydrometer kazi yake kubwa ni nini? Hydrometer kazi yake kubwa inafanya kazi kwenye uzalishaji wa sabuni. Nikiongea uzalishaji wa sabuni ni pale kupima caustic soda na maji. Kwa hiyo kupima upate solution. Sawa? Kupima caustic soda na maji ili upate solution. Kwa hiyo inatumika hii hapa hydrometer. Hichi ni kifaa muhimu sana kwa mzalishaji au yeyote ambaye anataka kuanzisha kiwanda labda cha uzalishaji wa sabuni. Kifaa hiki hapa ni muhimu sana kuwa nacho. So wengi wanafundisha, sawa, uzalishaji wa sabuni wengi wanafundisha, lakini anafundisha kwa kufanya kwamba bwana, unatakiwa upime lita ngapi, lita kadhaa za maji na kilo kadhaa za nini za caustic solution. Ndio hivyo kweli. Ukipima hivyo sio kwamba eti utopata product au utozalisha product, hapana. Utazalisha product, lakini sasa ili product yako iwe na kiwango kizuri au iwe kwenye kiwango bora zaidi, lazima utumie hydrometer. Kwa hiyo ni muhimu sana kifaa hiki hapa. Ni muhimu sana kwenye uzalishaji wa sabuni. Huwezi kuzalisha sabuni, sawa, huwezi kuzalisha sabuni labda tuchukulie za dumu, labda tuchukulie dumu kuanzia dumu 10 na kuendelea, alafu ukose kifaa hiki kwamba utakuwa unapima kwa kilo kadhaa na maji kadhaa, kilo kadhaa kwa maji kadhaa. I say, kwanza utakosa ufanisi wa kazi hii, pia kazi yako haitakuwa bora kama ulivyokuwa umetegemea. Lakini nikiwa na kifaa hiki cha hydrometer, nitapima kwa ufasaha na nadhani product itakuwa kwenye level. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na kifaa hiki hapa cha hydrometer. Na labda nikielezee kiufupi sana sana sana, nikielezee kiufupi sana, inabidi niandae somo, inabidi niandae somo kabisa kwa niaba ya hii hapa hydrometer. Kwa hiyo huwezi kuielewa hii hydrometer kiharaka haraka hivi, lazima niwe na somo maalum. Sawa, ngoja tuifungue na kila mtu aione. Kwa uliouliza swali nadhani itakufikia moja kwa moja kabisa, imefika mahala husika. Yeah. So hii ndo inaitwa hydrometer. Hii hapa inaitwa hydrometer. Hii hapa inaitwa hydrometer. Ya, napenda kurudia mara kwa mara kwamba hii hapa inaitwa hydrometer, hii hapa inaitwa hydrometer ili uelewe vizuri hii hapa inayoitwa hydrometer. Hydrometer bwana ina masharti yake. Sawa? Hydrometer ina masharti yake hasa hasa kwenye utumiaji wa hii hydrometer. Kwanza tukiangalia jinsi ilivyo. Sawa? Ukiona jinsi ilivyo hydrometer yenyewe. Unaona? Unaiona jinsi ilivyo hydrometer? Ina karatasi, sawa? Ina karatasi, ina sehemu kuna mambo fulani mekundu na kuna chenga zingine nyeusi nyeusi huku mbele. Kwa hiyo ina kama sehemu tatu, yani nimeongelea sehemu tatu: karatasi hapa kwenye wekundu na huku kwenye nyeusi. Hydrometer, masharti ya hydrometer, masharti yake ya kwanza tafadhali. Masharti yake ya kwanza hydrometer ni kwamba usije ukasubutu kugusa hapa juu. Kwa sababu gani? Hii ndo injini ya hydrometer. Kwa hiyo please usije ukagusa hapa na mkono wako.
Hata ukiangalia kwenye hii package yake, kwenye hii kesi kule chini kule kuna kitu kimewekwa kule kama vile kigodoro. Kwa hiyo hii hapo unapoiachia hivi inaenda moja kwa moja kugusa kwenye kile kigodoro, inatulia. Kwa hiyo haijigongi sehemu yoyote. Kwa hiyo ni marufuku hii hydrometer kuguswa hapa na kugongwa kwa nguvu ili eneo hili lenye chenga, kuna chenga fulani zinakuwepo hapa, ziko hapa. Ya, nadhani angalia vizuri hizo hapo. Sawa, hizo chenga zilizojazwa hapo. Hiyo ndo akili ya hydrometer au hiyo ndo engine ya hydrometer. Sawa. Kuna utepe hapa mwekundu. Huu utepe ukiuangalia ni kama gundi. Sawa, ni kama gundi. Hii hapa imeshika upande wa hapa, imeshika hizi chenga hapa. Hizi ili zisishuke huko. Kwa hiyo huu utepe ni utepe ambao ni wa gundi tu, umeshika hii hydrometer hapa. Kwa hiyo nakusihi wewe kama mzalishaji wa sabuni, na lazima uwe na hii hapa. Hiyo ni lazima, sio ombi, ni lazima. Kama unahitaji kwamba product zako ziwe za kiwango cha hali ya juu, lazima uwe na hii hapa hydrometer. Ni muhimu sana uipate hii hydrometer na uwe nayo pia. So tumetoka kwenye utepe tunakuja kwenye karatasi. Yes. Hii karatasi imeandikwa hydrometer for heavy liquid. Yeah, hydrometer for heavy liquid ndio imeandikwa hii hapa, hydrometer for heavy liquid. Temperature hapa ni 20, sawa eh? Kwa hiyo nyuzi joto 20 ndio imeandikwa hapa. Lakini sasa sisi kwenye sabuni hatutumii nyuzi joto 20. Hapa imeandikwa tu kwenye sabuni, lakini sisi hatutumii nyuzi joto 20. Kuna nyuzi joto zinazotumika kwenye sabuni ya hydrometer. So upangwaji wa hii hydrometer zimepangwa tofauti tofauti. Sawa? Zipo hydrometer ambazo zimeanza 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Hii ndio imepangwa hydrometer nzima. Ndio zimepangwa hydrometer zote, lakini zipo ambazo hii 10 inaanzia huku kama ilivyo hii hapa. 10 imeanzia huku. Sawa? 10 imeanzia huku, 70 kuja huku chini 70. Na kuna zingine 10 inaanzia huku kwenda huku juu. Kwa hiyo hapo tayari ni wewe kuangalia tu hydrometer yako imepangweje, sawa? Ni wewe tu unaangalia hydrometer yako imekaa kwa mfumo gani au hydrometer yako imepangwa kwa staili gani. Kama ni kwa staili kwamba ya 10 ipo juu, sawa? Ni kwa staili kwamba ya 10 ipo juu, basi ujue itakuwa inasoma kwa kuja juu. Sawa? Nikimaanisha kwamba kama 10 hivi 10 ilivyopo hapa hivi. Kwa hiyo itakayokuwa inasoma itakuwa inasoma kwa kuja juu. Sawa? Itakuwa inakuja juu alafu inashuka tena kama kawaida. Kwa hiyo ndo hivi. Lakini kama imepangwa 70 ipo juu kwenda chini, kwa hiyo itakuwa inasoma kwa chini kuja juu. Sijui nimeeleweka. I say, hili ni somo kubwa sana, kwa hiyo inahitajika nipate muda mwafaka wa kuwatengenezeni somo la kuhusiana na mambo ya hydrometer na jinsi ya kupima caustic solution kwa kutumia nini? Kwa kutumia hydrometer. Nimesema kwamba kama 10 ipo huku inashuka huku kwenye inashuka 70 inashuka kwenye nyekundu. Kwa hiyo hii hapa itakuwa inasoma kwa juu kwenda chini, sawa? Lakini kama 70 ipo juu alafu 10 ipo chini, kwa hapo itakuwa inasoma kwa kuja juu. Kwa hiyo ipo inayosoma ya kwenda ya kutoka juu kwenda chini na ipo inayosoma ya kutoka juu kuja kutoka chini na kuja juu. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo. So acha tu nikuahidi kwamba nitakutengenezea somo maalum au darasa maalum la wewe kujifunza jinsi ya kutumia hii kifaa inayoitwa hydrometer. Kwa wewe mzalishaji wa sabuni, kifaa hiki ni muhimu na ni lazima uwe nacho. Sio ombi. Sio ombi. Tafadhali naongea kwamba sio ombi, ni lazima uwe nayo. Kama unahitaji kufanya kwamba uzalishe product zenye kiwango, kama unahitaji kuzalisha product zenye kiwango, hii hapa ni muhimu uwe nayo. Inaitwa hydrometer for heavy liquid. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni hydrometer inayopima maji mazito. Sawa? Ni hydrometer inayopima maji mazito ambayo ndio kitu kama caustic soda ikichanganywa na maji na kuwa maji mazito tayari. Kwa hiyo hii ndo kazi yake ya kupima maji mazito. Lakini zipo nyingi hizi. Zipo nyingi za kupima maziwa, zipo nyingi za kupimia maji, zipo nyingi Za kupimia nyama, sijui zipo nyingi za binadamu. Kwa hiyo vipo tofauti tofauti, sema majina tu yametofautiana. Ipo thermometer, zipo hydrometer, zipo sijui nini. Kwa hiyo ni hali kama hiyo hapo. Nipende kukushukuru tu. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone TV, basi nitakuomba subscribe chini, lakini kama uko hapa au wewe ni mfuatiliaji wa Rabaone TV, nikualike tu kwamba mengi yanakuja hapo mbele, na pia usikose kutoa video hizi na kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, kusubscribe pia na kualika ndugu jamaa na marafiki wawepo hapa Rabaone TV. Nimekuahidi kwamba hii hapa nitakutengenezea somo maalum kuhusiana na nini? Kuhusiana na hii hydrometer. Ni kifaa muhimu sana uwe nacho. Kifaa muhimu sana uwe nacho mzalishaji wa sabuni za magadi au sabuni za kipande au sabuni za mche. Ukitumia hii utakuwa kama unazalisha kiwandani tu, hakuna tofauti wowote na mtu ambaye anazalisha kiwandani. Ni Rabaone TV, ni kijana Nasoro Rabaone TV. Usikose kusubscribe pia kualika ndugu jamaa na marafiki tuwepo hapa Rabaone TV. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.